Asante wanahabari. Naitwa Ernest Mafimbo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Leo tulikuwa na kikao chetu cha baraza ambalo kwa ujumla huwa linapitia taarifa za utekelezaji wa robo ya nne ya mwaka iliyoishia Juni 2023, na hivyo tulikuwa tunapitia mpango mzima wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia na kazi za kawaida za halmashauri. Yako mengi ambayo tumeyajadili ndani ya taarifa zile na mengi ambayo pia tumeyasisitizia katika kusimamiwa na ofisi ya mkurugenzi pamoja na wataalamu wake. Moja ya maazimio muhimu ambayo tumeyapitisha ni kwamba tuna barabara ambazo ziko chini ya TARURA na kuna barabara ambazo ziko chini ya TANROADS, lakini kuna barabara ambazo pia haziko chini ya hizi mamlaka au hizi wakala. Kwenye hayo maeneo baraza la madiwani pamoja na mkurugenzi, kuna fedha ambazo tumezitenga kwa ajili ya miongozo inayotoka wizarani, kwa maana ya 10% ya kila tunavyopata kwenye kota ya mwaka basi iende kwa ajili ya matengenezo ya barabara zetu. Kwa kwenye maeneo hayo sisi kama manispaa ya Kigamboni tunajivunia kwenye mazingira ya utekelezaji wa hili agizo. Tuna fedha ambazo tayari tunazo kwenye akaunti za kata, lakini pia tuna fedha ambazo ziko TARURA zilizoenda TARURA kabla ya kuwa na mwongozo huu mpya wa hizi 10% kubaki kwenye manispaa. Kwa hiyo ukiangalia tuna fedha zisizopungua milioni 10 na tuna fedha ambazo pia TARURA zisizopungua milioni 18, lakini tayari wameshazichukulia zingine mafuta ambayo kila kata ina lita sio chini ya lita 1000 kwa ajili ya kuchonga barabara kuweka kwenye mitambo hayo mafuta. Na tunatarajia pia tunaweza kupata fedha zingine kutoka kwa mkurugenzi kwa sababu kota nyingine tayari nayo imeshakamilika. Kwa hiyo niseme kwa madiwani wa Kigamboni, fedha hizi nimetoa maelekezo madiwani wakasimamie matumizi yake. Tuna miongozo ya idara ya manunuzi, tuna miongozo ya TARURA mahitaji, lakini pia bado tunahitajika sisi, kwa sababu ndio wasimamizi kwenye eneo la kata, tukasimamie hizo fedha wakati wa utekelezaji, kusiwe na ujanja ujanja wa matumizi ya hizo fedha, ili mwisho wa siku zikishatumika basi zitoe ile thamani ya fedha kwenye maeneo ya matengenezo ya hizo barabara. Na tukifanya hivi tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana kwa wananchi wetu, na hasa kwa barabara hizi ambazo haziko chini ya hawa mawakala ambayo tumewazungumza. Manake haziko TARURA, haziko TANROADS na inawezekana pia haziko kwenye mradi wa DMDP. Kwa hiyo hizi ni zile ambazo ziko ndani ya maeneo ya kata na zina kero nyingi na nyingi zinaenda kufika kwenye makazi ya wananchi wetu. Kwa hiyo wanapopata usumbufu maanake wanatunyoshea vidole sisi madiwani. Sasa tayari fedha tunazo na tayari hata vifusi tumesha brasti. Tunachotarajia sasa ni kuingiza mtambo kwa ajili ya kuchimba hicho kifusi, lakini na kuingiza magari kwa ajili ya kusomba hivyo vifusi vielekee kwenye maeneo yetu. Na barabara tayari zimeshaainishwa na TARURA, kila kata inajua barabara ambazo zimeainishwa na gharama za vifusi zinazohitajika, lakini pia na gharama ya mitambo. Kwa hiyo nilikuwa naelekeza madiwani wakasimamie hilo ili sisi kwenye upekee huu tulioupata unafuu wa hizi fedha basi zikalete tija na tupunguze kero kwa wananchi wetu.